Hizi ni ripoti kimataifa Jumatatu ya leo. Takribani watu zaidi ya 95 wameuawa wakiwemo maafisa 14 wa polisi, huku mamia kujeruhiwa Jumapili katika msako wa polisi dhidi ya waandamanaji wanaomtaka waziri mkuu wa Bangladesh ajiuzulu, ikiwa ni siku mbaya zaidi ya maandamano ya kuipinga serikali yaliyoanza mwezi Juni. Kwa jumla zaidi ya watu 285 wamekufa wakati wa maandamano haya ya kupinga mfumo wa upendeleo wa ajira serikalini. Hasira juu ya mfumo wa viongozi sasa imegeuka na kuwa vuguvugu kubwa dhidi ya serikali, huku waandamanaji wakitaka Sheikh Hasina ajiuzulu na kuwajibika kwa vifo vya waandamanaji wengi ambao walikuwa ni wanafunzi katika msako wa polisi. Vikundi vya wanafunzi vilivyoongoza maandamano vimetoa wito kwa maandamano marefu zaidi hadi Dhaka siku ya Jumatatu, na makumi ya maelfu ya watu wanatarajiwa kutembea kwa amani kuelekea mji mkuu na kukiuka amri ya kutotoka nje. Serikali imeua wanafunzi wengi, wakati umefika kwa jibu la mwisho. Mratibu wa maandamano Asif Mahmud alisema katika taarifa kwenye ukurasa wa Facebook jioni ya Jumapili. Kila mtu atakuja Dhaka, hasa kutoka wilaya zinazozunguka. Njoo Dhaka na uchukue nafasi mitaani, taarifa hiyo iliongeza. Serikali ya Bangladesh ilitangaza amri ya kutotoka nje kuanzia siku ya Jumatatu hadi Jumatano na kukata huduma za mtandao wa simu ili kudhibiti maandamano, wakati jeshi likiweka amri ya kutotoka nje kwa muda usiojulikana na kupeleka wanajeshi zaidi katika mitaa ya mji mkuu wa Dhaka na miji mikubwa. Vikosi vya usalama vimewazuilia karibu watu 11,000 wakiwemo wafuasi wa upinzani na wanafunzi kufikia Jumatatu. Picha kutoka vyombo vya habari mbalimbali kutokea Dhaka zilionyesha polisi wakifyatulia waandamanaji risasi na mabomu ya machozi. Watu walionekana wakiwa wamebeba waandamanaji wengine waliojeruhiwa kwenye mikokoteni na kuwapeleka hospitalini. Waandamanaji wakati huo huo wengine walilenga chuo kikuu cha tiba, hospitali kuu ya umma huko Dhaka, kupora jengo na kuchoma ambulensi na magari mengine. Wengine waliharibu gari la gereza katika mahakama ya hakimu mkuu wa mji mkuu huko Dhaka na kuchoma moto baadhi ya ofisi za chama tawala, huku wengine wakibeba silaha zenye ncha kali na vijiti. Picha mbalimbali zimeonyeshwa kwenye runinga. Maandamano hayo yalianza kama madai ya kufuta mfumo wa upendeleo ambao uliwekwa kwa asilimia 30 ya kazi za serikali kwa familia za maveterani waliopigana katika vita vya uhuru wa Bangladesh dhidi ya Pakistan mnamo mwaka 1971. Maandamano hayo yalipogeuka kuwa vuguvugu, mahakama ya juu ilipunguza mgao huo hadi asilimia 5 na iliamua kwamba asilimia 93 ya kazi ya sekta ya umma zitolewe kwa sifa mbalimbali za wasomi na asilimia 2 iliyobaki itatengwa kwa watu wa makabila madogo na walemavu. Serikali ilikubali uamuzi huo, lakini waandamanaji walidai msamaha na uwajibikaji kutoka kwa waziri mkuu wanayemlaumu kwa vifo vya waandamanaji katika duru ya kwanza ya maandamano. Mimi ni Gina TZA.